Wanaenda vitani.
Jezi hivi ya home
Haina mvuto. Yaani ukikaa sehemu yenye kiza kidogo huonekani, hujulikani wewe ni nani. Kitu bora ni kile kinachoshaini kinaonekana. Leo mwana Simba akivaa jezi yake nyekundu au ya blue au akivaa jezi ya nini? Nyeupe. Yaani unamuona hata akiwa mita 200. Sasa ile jezi ya Yanga akiingia kwenye majani kafanana na majani. Zile ni jezi labda kama wanajeshi wanaenda vitani ndio unaweza ukafanya nini?
Umeona pia,
Unaweza ukavaa nguo kama zile. Hamna jezi mle.
naona pale kama kuna namba 5 pia pale.
Hiyo wale ni washamba. Yaani wale ni washamba, ndio programu zao wameishiwa. Ndio maana mimi siku zote nawaambia kwenye jeshi, kwenye jezi usiweke ubunifu mwingi, usiweke nakshi nyingi. Itafikia mahala wewe, kwa sababu kila msimu unatengeneza jezi utakosa nakshi za kuweka. Umeelewa? Ndio ile sasa. Yaani wakikosa vitu wanaweza wakamchukua hata chura wakampachika. Mara signing za wachezaji wanapachika, mara magorofa wanapachika, mara leli leli wanapachika. Matokeo yake watachora hata kichwa cha SGR pale mbele. Utakuja kuona tunapoelekea huko. Waliweka mpaka mafuvu. Sasa hivi leo umeona hapa wameandika 55 sijui nini sijui nini.
Alafu wakaka na mkono pia.
Watajua wenyewe. Lakini sisi tunachoangalia ubora wa jezi.
Haikuumi hiyo GB 64 au anakumbusha zile 5 zile.
Hainiumi. Hainiumi wala. Sisi ni wakubwa. Kwani sisi tushampiga 5 mara ngapi? Umeona tumeweka kwenye jezi. Sisi tushampiga 5 mara kibao, 4 mara kibao, 6 tushamgonga. Na tunaendelea kumgonga. Tutaendelea kumgonga ili mradi bosi amerudi. Simba amerudi, ubao ubora. Simba, soldari yetu ya Simba nguvu moja, mzee Dalali karudi. Wewe bwana ogopa babu. Yaani sasa hivi wanaoijua Yanga, wanaomjua mzee Dalali. Sasa hivi ujue haja inasogea kwenye chupa. Yaani wanaomjua mzee Dalali. Mzee Dalali ameiongoza Simba, hajawahi kufungwa hata mwaka mmoja na Yanga. Umeelewa? Mzee Dalali ndio alichukua ubingwa bila kufungwa. Umeelewa? Ni mambo tu yalitokea hapa, mzee akawa kama akaekwa pembeni, lakini mzee sasa hivi uongozi wetu uliokuwa imara chini ya mwenyekiti wetu Mangungu amemrudisha mzee Dalali na bosi wao Mo Dewji. Sasa hivi utaiona Simba aliokuwa imara, mwenyewe amerudi. Na ndio maana unaona visomo vyote anaviongoza mwenyewe. Hana masiala yule mzee. Hana masiala hata kidogo. Ubaya ndio maana ukaamua ubaya ubwela. Ubaya umerudi.
Hivi GB 64.
Yaani maana yake Dalali amerudi. Taswira ya Simba yote imerudi. Kila kitu cha Simba kimerudi. Ndio maana neno ubaya ubwela. Na utakachokitenda ndicho tutakachokitenda. Ukiruka ukuta tunaruka ukuta. Ukiingia kwenye geti kuu tunaingia kwenye geti kuu. Ukipenya kwenye tobo tutapenya kwenye tobo. Ukicheza mpira tunacheza mpira. Ukitoa rushwa tunatoa rushwa. Ukinunua wachezaji tutanunua timu yako. Ndio maana ubaya ubwela msimu huu hatuachi kitu.
GB 64 maneno yako hayo GB 64.
Maneno haya hayadondoki chini. Wewe kuna dalali pale. Dalali kanihakikishia kabisa, mwanangu tamba utambavyo, mimi ndo mzee Dalali. Umeelewa? Mimi ndio mzee Dalali. Sasa mna wasiwasi gani?
Nataka turudi hapa GB 64 katika zile jezi tatu ambazo Young Africans wamezitangaza. Ni jezi gani ambayo unaikubali at least wameweza?
Sina hata moja anayekubali. Hamna jezi pale. Hamna jezi.
Zote.
Hakuna jezi. Ile away wamerudia kiti kama ile ya mwaka kiti ya mwaka jana ile ambayo ilikuwa nadhani sedi kit ndio ameirudia, amerudisha huku. Ubunifu umeshawaishia. Hamna jezi. Jezi hakuna.
Ila za Simba mpo fresh.
Simba full. Kwanza kitambaa, aina ya kitambaa tulichotumia. Kaiangalia jezi ya Arsenal kitambaa chake, afu kaangalia kitambaa cha Simba. Jezi bora haina nakshi nyingi. Umeelewa? Timu kubwa zote wanapotengeneza jezi zao huwa hawaweki nakshi nyingi. Makorokoro kibao. Umeelewa? Hatuna sisi makorokoro chungu mzima. Umeelewa? Mfano jezi nyeupe umeiona plain ina red tu. Yaani ndio tafsiri rangi ya timu. Sio weke visaini saini visungula sungula minamba namba mle ndani. What's going on? Ukiangalia nyekundu ina weupe weupe nakshi nakshi, biashara imeisha. Hatuna nakshi, ni nature ya kitambaa, namba, wadhamini, biashara imeisha. Hiyo ndio jezi. Nenda kaiangalia jezi ya Real Madrid ina nakshi gani? Umeona kuna magorofa? Umeona kuna minamba namba? Ni mistari ya Adidas na logo ya timu, logo ya wadhamini. Wamemaliza. Kaiangalia jezi ya Manchester, kaangalia jezi ya timu kubwa zote. Hakuna manakshi nakshi, magorofa gorofa, sijui nini, mareli, mafuvu ya watu, hakuna vitu kama hivyo. Umeelewa?
Ndio timu kubwa zinapokuwa hivi.
Yaani ndio timu kubwa zinafanya hivyo. Hata sajili za timu kubwa zinasajili wachezaji wadogo. Leo ukiangalia sajili za Simba ni miaka 24 kushuka chini.
Ukitaka wazee nenda Yanga. Ukimwona mzee wako amepotea huku mtaani, nenda Jangwani utamkuta. Ukiona mlevi hayupo, nenda Victown utawakuta. Wachezaji walevi wote wako Victown. Si hatuna mlevi pale. Pale kuna maustazi, kuna mapadri, kuna mashemasi ndo wako wapi?
Wako si
Wako Bunju. Sasa hivi wako Misri. Umeelewa? Lakini ukitaka walevi wote wako Victown, kina Mkude wako Victown, kina Okla Magic wako Victown, kina Chama walevi wote wako Victown. Ukitaka wazee kina Aucho, kina Pacome, kina Chama wote wako Victown. Wewe ukiona mzee wako amepotea mtafute, utamuona huko. Ukiona mlevi kapotea ujue nenda Victown, utamkuta tu nje ya geti pale.
wanasema kesho anarudi na kombe bwana.
Eh?
Kombe la Toyota Cup anarudi nalo.
Sumu.
Mbele ya Kaizer Chiefs.
Mbele kwani finali kesho?
Kesho anachukua Toyota Cup anasema.
Kesho kwani finali? Hamna kitu.
Hamna kitu.
Utaona mziki kesho. Wewe nafikiri Kaizer Chiefs walioileta hapa, wale Kaizer Chiefs hapa waliokotana okotana ndo wakaja kwenye siku ya mwananchi hapa. Kesho Kaizer Chiefs wana jambo lao. Umeelewa? Wana jambo lao. Na yale matusi waliotukana baada ya kutoka sare kutolewa kwa penalti na Mamelodi Sundowns kwamba ligi ya South Africa mbovu, wataonyeshwa kesho. Kesho ndio utajua Kaizer Chiefs nani wako nyumbani kwao. Utaziona shibobo kesho.
Bwana, nataka tumalize na hili hapa. Elie Mpanzu kuelekea katika Simba Sports Club. Ni kama Simba Sports Club wanapush sana eh. Tunamhitaji ile chuma.
Sio Simba tu, hata yeye mwenyewe mchezaji anapush. Mchezaji mwenyewe anaipenda Simba na anahitaji kuja kuchezea Simba kwa sababu what you know, when I'm going to play Simba Sports Club, I'm going to be displayed all over the world. So I can move from one point to nini to another. That's why he needed to come in Simba Sports Club so as to play in order to be what? To be well known. Ndio maana anahitaji kuja Simba kwa sababu anajua Simba itakuwa kama kioo kwake. Itamuonyesha leo kina Sako, kina Kanuti, kina Lalibwalia, wote kina Miquissone, wote hawapo. Wameuzwa na Simba. Umeelewa? Umeelewa? Lakini akiangalia wenzia, kwa nini asihitaji kuja Yanga? Ameangalia wenzia kina Juma Shabani, kina Yani Kibangala wamepotea kwenye mpira. Mayele kaenda piramidi tu tayari kavimbishwa mguu. Hawezi kuja Yanga. Yule ni mtu wa Simba. Anajua Simba ni wazungu. Simba unapohitajika nenda. Si unaona kama Kibu. Yeye mwenyewe tukaleta uhuni Kibu. Lakini mimi kama GB 64 na ushauri uongozi wangu wamwachie Kibu aende. Wamuuze tu kwa sababu ana mkataba na sisi. Wafanye biashara, wachukue hela, wachezaji wako wengi. Umeelewa? Kwa sababu kitendo cha kumzuia Kibu, tafsiri yake tutatengeneza uadui na mchezaji na Kibu. Hata kama atarudi atashindwa kuonyesha ile performance inayofanya nini inayotakiwa, kwa sababu ataona kama tumemfanya nini ukatili na roho mbaya. Yule ni Mtanzania, amepata bahati ya kusonga mbele, wamwache aende akatafute maisha mengine, ili tupate matumizi mazuri, tupate wachezaji wengine kama kina Samatta ndani ya Tanzania waje kuisaidia nini timu yetu ya taifa. Kwa hiyo wamfree Kibu, wamwachie aende, lakini wafanye biashara, wachukue pesa ili tutafute wachezaji nini, wachezaji wengine. Na vile vile athari nyingine ya kumzuia Kibu, hata wachezaji tuliokuwa nao wanaweza wakaona kumbe Simba ndo kazi yao, kwa sababu wachezaji wengi tuliokuwa nao upcoming players tuliokuwa nao hawa ni moderate potential ambao wana umri mdogo, wanahitaji kwenda mbele. Wakiona mwenzao sasa ameshapata hiyo opportunity alafu akazuiliwa, maana yake hata hawa morali zao zitakuwa chini. Wataona kabisa kwamba Simba kumbe ndio tabia yao ya kuwazuia wachezaji pindi utakapopata nafasi ya kwenda wapi, ya kwenda mbele. Lakini wakimfree Kibu akienda, hawa watapata morali kwanza, watajiona kumbe tunaaminiwa, alafu tuna umri mdogo, ngoja tupambane tuondoke kama Kibu alivyofanya nini, alivyoondoka. Kwa hiyo watacheza kwa morali kubwa. Na ndio maana umeona upande wa pili wachezaji wengi wadogo wadogo hawataki kwenda wapi? Kwenda upande wa pili, kwa sababu upande wa pili wana kacha hiyo, sisi tusiwe na kacha yao. Faisal kataka kuondoka, wamemzuia wewe mpaka mama ndo kaja kawashibisha biliani. Umeelewa? Ikulu pale ndo wamemruhusu nani? Wamemruhusu Faisal. Sasa sisi tusiwe hivyo, tusing'ang'anie mchezaji. Sababu mchezaji hii sehemu mchezaji ajira yake ni mpira, na mpira ni ajira ya muda mfupi. Umeelewa? Anapopata bahati ya kwenda kutengeneza maisha yake, mwache aende, ili hao wengine wapate nafasi ya kufanyia kutumikia. Leo una Chasambi huku unamzuia Kibu, Chasambi atakuchukuliaje? Kwa mimi na ushauri uongozi wangu, umeelewa eh? Wamfree Kibu aende, yaani kilo safi, wachukue hela zao, watafute wachezaji wengine. Wachezaji wapo wengi sana barani Afrika.
Bana, kutoka Misri tetesi zinasema kwamba kocha Fadlu David amemkataa Fred Michael. Hizi unaonaje hizi?
Huu ni uongo, anadai kakataa wachezaji wanne, yaani Fabrice Ngoma kamkataa Fred Michael, Umeelewa? Huu ni uongo. Na nawaambia propaganda, hizi ni propaganda. Nawaambia wana Simba hizi ni propaganda za kutaka kutugombanisha na nani? Na mwalimu wetu na wachezaji wetu. Wachezaji wako wapi? Mwalimu yuko wapi? Hakuna mchezaji aliyokataliwa. Umeelewa? Hakuna mchezaji anayejionyesha katika mechi moja. Kwa hiyo huu ni uongo, waachane na hizo propaganda. What we focus to focus katika kujenga Simba nguvu moja. Na Simba nguvu moja itatengenezwa kuanzia kwenye benchi la ufundi, kuanzia kwenye utawala. Tutengeneze utawala bora wenye transparent and accountability, good forecast, good coordination na good planning. Hapa ndo tutapata uongozi uliokuwa bora. Kwenye uongozi bora tutakuja kwenye benchi la ufundi bora. Tutakuja kwenye kikosi bora, tutakuja kwa mashabiki bora, ndio tutatengeneza timu iliyokuwa bora. Kwa hiyo tusikubali kugombanishwa na benchi letu la ufundi wala na wachezaji wetu wala na viongozi wetu. Tushikane tuwe Simba nguvu moja.
Bwana, tiketi mtamaliza kabla ya Simba Day kama msimu uliopita siku mbili kabla.
Sasa kama Platinum ambalo kwa inauzwa 250,000 tayari zishaisha. Sold out. Ukija VIP A 40,000 sold out. Ukija VIP B sasa hivi inaenda kwenye asilimia 30 40 na siku bado takriban wiki na. Si umeelewa? Ukija VIP na nani C nazo vile kwa asilimia 20 mpaka 30. Ukija machungwa hivyo hivyo asilimia 30. Ukija huku kwenye mzunguko asilimia 40 na. Umeelewa? Kwa hiyo tiketi maana yake yule mwana Simba yoyote kama hujakata tiketi nenda kakate tiketi yako. Utakuja kukata tiketi hizi za 5,000 kwa 10,000. Kuna walanguzi wananunua tiketi. Umeelewa? Kwa hiyo unachotakiwa uende ukanunue tiketi yako na tuonyeshe utofauti kati ya mashabiki wa Simba na wa Yanga. Na ndio maana umeona Simba Day ndio inaanza. Ile siku inayofuata ni nini? Siku ya mwananchi. Lakini mwisho wa siku hakuna anayezungumzia siku ya mwananchi. Hakuna mtu anayezungumzia kitu cha Yanga. Kila kitu kinachozungumziwa ni cha Simba. Na ndio maana tunakuwa wabunifu wa kuweka vitu vya aina mbalimbali. Umeelewa? Kwa mfano, kwenye jezi yetu pale, baada ya Sunderland tumeandika nini? Sanda. Tuna maana kubwa. Kwanza neno Sunderland lishatumika sana kutengenezea jezi feki. Watu washatengeneza jezi feki tayari. Wamepata aibu. Mwamba ametoa Sunderland ameweka Sanda. Sasa nenda kachape tena, kuna watu wameingia hasara. Kwa hiyo tukiona jezi ya msimu mpya hapo ina chata ya Sunderland, maana yake hiyo ni feki, tunakukamata. Hiyo ni nini? Maana ya kwanza kwa nini tumetumia neno Sanda? Kuzuia ubadhirifu wa kutengeneza jezi zetu za Simba feki. Bosi wetu amezuia hivi. Cha pili ni ufupisho wa jina la nani? La Omar Sanda, Sanda Omar, ambaye ndo nini? Mmiliki. Mwenye haki miliki ya nini? Ya kusambaza na kuuza jezi za Simba. Umeelewa? Cha tatu, neno maana ya sanda, maana yake sanda, hakuna mwanadamu, umeelewa, ambaye anaingia chini ya ardhi bila kuvishwa sanda. Ardhi haikupokei kama hujavaa sanda. Lazima uvalishwe sanda. Na siku ya ufufuko hata uvalishwe suti, utafufuka ukiwa umevaa sanda ambayo ni nguo nyeupe. Ukiwa kwenye moto, ukiwa kwenye pepo, lazima utavaa sanda. Huo umevishwa suti, umezikwa na mabangili ya dhahabu, kama umefikiwa na gari, siku ya mwisho utafufuliwa ukiwa na nguo nyeupe ambayo ni sanda, nguo nyeupe. Kwa hiyo maana yake kila atakayevaa sanda lazima aonje umauti. Hakuna mtu atakayekaa bila kuonja umauti wa Simba mwaka huu. Kila timu itaonja umauti, na ndio maana pale tumeshatanguliza sanda, zile ni sanda. Umeelewa? Umeelewa maana yangu? Tuna maana kubwa sana kuweka neno sanda, lina maana nyingi. Maana ya kwanza nimekuambia kuzuia nini? Utengenezaji wa jezi fake. Kwanza walikuwa hawajui kama tutakuja na neno sanda. Umeona Simba hiyo tulivyokuwa bunifu. Cha pili ni ufupisho wa bosi wetu anaitwa Omar Sanda. Umeelewa? Kama mimi sasa hivi mimi naitwa Abdul Shaibu Hega. Ukinikuta nimeandikwa Hega, wewe utashangaa. Umeelewa? Wewe si unaitwa si Sanga si nani, unaitwa Ngwale si nani nani. Ukiitwa Ngwale, kwa nini usiandike majina yako yote matatu hapo? Umeandika Ngwale. Ni ufupisho. Sijui umeelewa? Yaani hawa ni ujinga ujinga. Mijezi yao inakuwaga. Yaani tatizo unajua nyani alioni kundule. Walitengeneza jezi hapa zina mafuvu, mifupa mifupa ya watu, zingine zina masaini masaini. Wewe umeona watu wa Simba tulikuwa tunaziongelea jezi zao. See, we don't have a time to talk with some people who know nothing. Ndio watu wa Simba tulivyo, si watu wa mpira, tuna focus katika kitu chetu tu. Umeelewa?
Kwa hiyo umeelewa maana ya sanda. Maana ya tatu ya sanda ndio hiyo, kwamba hakuna mtu asiyeonja umauti msimu huu. Kila mtu atauonja umauti. Kwa sababu ili uvae sanda maana yake lazima uonje umauti. Ndio maana ya neno sanda. Kwa hiyo lile neno lina maana kubwa kwao. Si ndio wabunifu. Watakuwa waige tu. Umeelewa? Sisi ndio tumeenda kuzindua jezi msimu wa mwaka jana Kilimanjaro, hawakwenda.
Wameenda.
Swalienda nao walipeleka kombe. Tumeenda Mikumi, utasikia na wao wataenda Mikumi. Hakuna soija. Tumeanzisha Simba Day, wao wameita siku ya nini? Mwananchi wameita tafsiri. Mbona ile waache? Na hii sanda waige waandike sanda na wao. Si kila kitu cha kwetu. Kwani hiyo siku wanaenda kusherehekea tarehe 4 ni ya kwao?
Ni ya kwenu hii.
Ni ya kwetu sisi. Tumeleta CEO kutoka South Africa, hawakuja kumchukua.
Senzo.
Sio walikuja kumchukua. Tumewezesha masuala la usemaji Manara, hawakuja kumchukua.
Wakaja.
Hawakuja kumchukua Mkude. Hawakuja kumchukua Okra Magic. Hawakuja kumchukua Chama. Na wanamuita jina lile lile Mwamba wa Lusaka. Tengenezeni jina lenu, ile jina lipo na Simba. Tengenezeni jina lenu. Namba wameiga ile ile 17, wamefanya kumnyang'anya mchezaji wao ili wampe namba 17 kama alikuwa anapewa Simba. Kwa nini msibuni namba yenu? This is Simba. Umeelewa eh? Na hicho alichokuwa nakitarajia kwamba Simba tutaendelea na migongano haipo na tumeshastuka. Umeelewa? Ili swala la kuchachafya uongozi wetu tumeshastuka. Tulishawarekebisha, wamejirekebisha, na kama watu wajirekebisha tutadili nao mbele, lakini kwa sasa we going to make our team first. Umeelewa? In order to get succession. Mtafute mwana Yanga anaweza kuongea Kiingereza kama hivi. Sumu.
Hamna.
Darasa 7 wamesoma, yupo mwana Yanga yule pale kama anaweza kuongea kama hivi. Hii klabu ya wasomi, watu wameenda shule. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Simba yangu, sina wasiwasi na uongozi wangu, sina wasiwasi na benchi la ufundi langu, sina wasiwasi. Yaani kuanzia benchi la ufundi ni watoto. Kocha mkuu miaka 43. Kocha msaidizi miaka 42. Kocha wa makipa miaka 39. Kocha wa viungo miaka 40. Ukienda kwa bosi miaka 45. Yaani bosi mwenye pesa zake barani Afrika, vijana kwa vijana namba 1 miaka 45. Umeona Mpanzu huyu anatua dola 250,000. Bosi anakuambia no problem. Mtafutie mchezaji alionunua dola 250,000 Yanga. Utakunywa sumu sasa hivi. Umeelewa? Ukija kwa wachezaji hakuna mchezaji mwenye miaka 30. Fabrice Ngoma 29, Mzamiru 29, Tshabalala 27, Kapombe 29. Waliobakia wote under 25. Hiyo ndio Simba. Umeelewa? Average ya umri miaka 25. Hivi tunamwacha mtu salama? Yaani hiyo inaitwa mpela mpela timu. Hiyo ni SGR team. Yaani kama unavyoona, ndio maana umeona uzinduzi tumeenda kufanyia Morogoro, alafu tulipanda usafiri gani unajua?
SGR Standard Gauge.
Ndio azi yetu. Mule SGR huwezi ukapandisha wazee. Kina Chama sio kina nani, watu wa Yanga hawezi wakapanda. Wewe una timu wewe ambayo inakimbia kama SGR. Leo una Joshua Mutale huko SGR. Ukija Mukwala katikati SGR. Ukija Vebs Fernandez hapa SGR. Ukija chini yake hapa unamkuta nani? Agostino Kajefa SGR. Wote hao chini ya miaka 24. Ukienda upande wa kushoto unamkuta Mpanzu. Elia Mpanzu miaka 23. Zote ni SGR hizo. Yaani hiyo mechi tarehe 8 ni kazi na umri. Umeelewa? Yaani hiyo mechi achomoki mtu, ni kazi na umri. Watatafutana. Hadi Aucho leo miaka 38 anaenda kupimwa umri na Steven Okajefa. Umeelewa? Steven Agostino Okajefa miaka 20 kwa miaka 38. Kazi ipo. Vebu Fernandez, Debora. Umeelewa? Mavambo miaka 23 anaenda kupima na umri pale na Pacome Zouzoua miaka 36 34. Shughuli ipo. Chama akisogea tu kule chini anakutana na mtu mmoja anaitwa Karabu Shouma. Umeelewa? Ukija upande wa kushoto huku, Kaleka ya Okwasi kakipanda huku. Kimaxi Zingeli sijui nani wanakutana na mwamba mmoja anaitwa Valentino Nouma.
Ni noma kama jina lake.
Ukienda upande wa kulia unamkuta Kevin Kijili miaka 24. Ukija katikati pale, wewe bwana balaa zito. Balaa zito.
Mimi nataka tumalize na ile hapa GBC na nizungumza na mashabiki wa Simba kuelekea Simba Day walioko mikoani lakini pia Dar es Salaam.
Kama mnavyoona mwamba wenu GB 64 CAG wa Simba. Sawa eh? Leo tulikuwa tunatengeneza tangu jana, tunatengeneza kitu kinachoitwa solidarity.
Within ya klabu, usimchukulie vibaya. Sawa, tulichokuwa tunachokitaka viongozi wanatekeleza na bosi amerudi. Sawa, na bosi amehitaji, sawa, Simba nguvu moja. Sasa mimi siwezi nikakaa kila wakati nianze kukaa vibaya na viongozi wangu. Tuamini viongozi wetu, tutulie, tuiangalie Simba yetu, tutengeneze Simba yetu. Hata ndani ya familia unaweza ukagombana na mkeo, lakini mwisho wa siku mnakaa ili muweze kuseto kutengeneza nini? Familia yenu iliyokuwa bora. Kwa sababu baba na mama wakilumbana, tayari watoto wanapata chance ya kutumia muda huo na kufanya mambo maovu. Kwa uwezo ukapata familia iliyokuwa bora. Kwa hiyo wana Simba tujitokeze kwa wingi kwenye hamasa. Kesho tuna bonanza Mwembe Yanga. Umeelewa? Ubaya ubaya bonanza. Kesho matawi yote ya Simba, wana Simba wote tukutane wapi? Mwembe Yanga. Umeelewa? Na ukija pale hakikisha tayari una kichinjio chako, una tiketi yako na magari ya CRDB yatakuwepo. Usikubali kuingia kwenye Simba Day kama una kadi ya mashabiki au kama kadi yako ya mwanachama hujailipia. Sio, umeelewa? Kata kadi yako ya mashabiki. Mimi hapa na watu 100 tayari wana kadi za mashabiki. Umeelewa? Yaani kikubwa kutengeneza Simba iliyokuwa imara. Ili Simba iliyokuwa imara iwepo, tunatakiwa tusupport timu yetu. Na ili tusupport timu yetu tunatakiwa tufanye nini? Tukate kadi za mashabiki na tulipie kadi za wanachama ili kuendelea kuwa wanachama ndani ya nini? Ndani ya Simba. Na tukate tiketi, tuweke historia. Yaani kabla, yani Jumatatu ikifika tiketi ziwe sold out zote. Yaani one week before Simba Day tayari tiketi ziwe sold out, zimefanya nini? Zimekwisha. Na tugombanie jezi zetu, tuwasupport vile vile. Sawa, tuwasupport wawekezaji, tuwasupport wadhamini wetu. Kwa mfano kama Prisoner tunatakiwa tumsapoti, ukija Mbet tunatakiwa tumsapoti, Sunderland mdhamini wetu wa jezi tumsapoti. Tusigombanie jezi zetu zote, nyekundu, nyeupe, blue, tununue ili tupendeze, kwa sababu hiyo siku ni siku ya sikukuu. Hakuna siku nyingine, ikikupita hii maana yake mpaka usubiri 2025. Kwa hiyo moja kwa moja twendeni uwanja wa Taifa tukaujaze uwanja, ikiwezekana hata viwili, ili tuweze kusupport nini Simba yetu. Kingine kikubwa nawaambia wana Simba, tupige kelele kuhusu Bunju. Bunju panatakiwa pajengwe, tujenge uwanja wetu. Hii habari ya kwenda kuwazima viwanja vya watu, leo nimeenda Bunju, leo imeniuma. Umeelewa eh? Leo imeniuma kweli kweli. Tuna eneo kubwa na tayari ishazunguzwa fesi, kilichobaki na pichi zipo, ni kurekebisha pichi na kuweka majukwaa tuweze kutumia uwanja wetu. Kama KMC kajenga uwanja watu 12,000, watu 1200, sisi tunashindwaje kuweka uwanja wetu pale? Tuweke uwanja hata watu 7,000, 8,000, tuanze kutumia kiwanja chetu. Hii biashara mara tumeenda Azam, mara si mechi imehamishwa Morogoro, ndicho kilichotusababisha mwaka jana tupotee. Na ili swala nilizungumza, wana Simba, siku tutakayotangaza mimi hapa kama GB 64 nitauomba uongozi, nitakwenda front na uongozi kwa uongozi kuambia ili swala watuwekee program ya kuujenga uwanja wetu. Tunao uwezo mkubwa wa kuujenga ule uwanja. Kila mwanachama wa Simba wakiweka program, kila mwanachama wa Simba aje na matofali au aje na mifuko miwili ya simenti, aje na nondo. Tuna uwezo wa kufanya hivyo Tanzania nzima. Ule uwanja hata miezi miwili hauishi, tunaujenga uwanja wetu. Uwezo wa kuujenga uwanja wetu wana Simba tunao uwezo wa kumsaidia bosi, na anajua bosi tukishaanza sisi, bosi atakuja wapi? Atakuja nyuma, kama wakati tunachangia kuizungushia fence. Umeelewa? Kwa hiyo wana Simba mjiandae juu ya hilo. Mimi nitalifuatilia na nitauomba uongozi wetu, sawa, watuwekee program maalum kupitia Ahmed Ally. Ahmed Ally ana nguvu na sisi huku Ahmed Ally atatufuata, nao tuna nguvu, tuna uwezo wa kuhamasishana ili tuweze kujenga uwanja wetu. Huu ujinga wa kutumia viwanja vya watu. Leo tunasikia tunataka tukatumia uwanja wa nini? Uwanja wa KMC. Yaani timu ndogo ina mashabiki hata 200 hawafiki, wametengeneza uwanja. Wana Simba, taasisi ya umma, taasisi ya serikali, taasisi kubwa yenye watu zaidi ya milioni 20, tushindwe kujenga uwanja wetu? Tunataka tujue mbivu na mbichi. Yaani hilo viongozi kama watanisikia na nitawafuata fronti, watuwekee utaratibu maalum. Tutawaomba watuwekee taratibu maalum ili tuweze kujenga uwanja wetu. Pale kilichobakia ni majukwaa, pichi zote mbili zipo, ni kuzirekebisha tu, kutoa nyasi bandia zile zote, tuweke pichi OG, yazungushwe majukwaa, ufanyiwe adjust, twende Bunju tukaisupport timu yetu. Kama tumeweza, na mfano tumeonyesha leo. Leo zimeenda gari karibuni 40 pale. Tulikuwa na umati kama tunaenda kuangalia mechi, tunaenda kwenye dua. Watu wametoka mikoa aina mbalimbali, tutashindwa kwenda kusupport timu yetu Bunju? Bunju nauli shilingi ngapi hapa? Kwa hiyo kikubwa viongozi wetu kama wanatusikia, kabla sijawafikia, wanatakiwa ili swala walifuatilie. Tutumie kipaji cha Ahmed Ally, kipaji cha kina GB 64, kipaji cha kina Mzaramu, kipaji cha kina Dr. Mo, kipaji cha kina Agi Simba, wasemaji wa Simba wote kina Kisugu.
Kakaangu pasi milionea, watu tuna uwezo mkubwa. Mzee wa saruti, uwezo huu hupo wa sisi kuhamasishana kujenga ule uwanja. Bilioni 10, 15 haitushindi. Wana wa Simba tunaopata karibuni milioni 20. Umeelewa?
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.